Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Evelyn Emmanuel Twediane na hudumu kwa Pastor Ngonyani.
Sawa.
Mimi nina miezi 4 tu hapa ABC.
Okay.
Sawa, toka nijiunge. Niliambiwa na rafiki yangu, alinipeleka kwa pastor, nikawa pale akanibariki. Wiki ya kwanza, Jumapili ya kwanza niliyosali, sawa. Watu walipata taarifa, sawa, kwamba nimeokoka. Siku nilorudi nyumbani kesho yake Jumatatu, nilienda benki nikaanguka, nikapata pressure, nikaparalyze miguu. Nikampigia pastor, akaja nyumbani kwangu, lakini mimi nilikuwa nimelazwa. Baadaye akaja hospitali, baadaye nikaruhusiwa. Akaniambia wiki inayofuata tunaenda Goba, twende, lakini sijui kama askofu atakuwepo, ila twende. Basi mimi naamini hapa ni ishara ya maajabu,
Amen.
Amen.
kwa sababu niliomba tu mwenyewe, nilijikabidhi kwa Roho Mtakatifu, nikamwambia naomba siku nikifika hiyo Jumapili baba askofu awepo. Kweli tulifika, tulichelewa, nilikaa hapo, tumekaa kweli, baba askofu akaja, lakini bado nilikuwa nasema ndani ya nafsi yangu namuomba Mungu, sawa, baba askofu leo aniwekee hata mkono. Na watu
Samahani dada Evelyn, ulipokuja ulikuja ukiwa unaumwa bado?
nilikuwa na magongo.
Ulikuwa na magongo siku hiyo ulipokuja?
Ndio.
Na ulikuwa na muda gani na hayo magongo yako tangu siku umekuja?
Nilikuwa kama nayo wiki.
Na ulipewa hospitali?
Nilipewa hospitali na hospitali waliniambia kwamba natakiwa kufanyiwa operation ya nyonga.
Hospitali gani hiyo?
Muhimbili.
Ulipewa magongo Muhimbili na ukaambiwa unatakiwa ufanyiwe operation ya nyonga.
Ya nyonga.
Ukaja Jumapili.
Nikaja Jumapili.
Ulipokuja?
Nikakaa, askofu alichelewa siku ile, baba askofu alichelewa sana.
Ndio.
Alikuja alikaa dakika zake 45. Unaona? Aliongea, lakini mimi bado nilikuwa naongea ndani ya nafsi yangu. Basi aje, basi aje. Alikaa seli kila kitu kilichokuwepo siku ile. Alihubiri dakika zake 45, akawa anaondoka, lakini mimi nikawa najisemesha. Namwambia Mungu hujawahi kuniacha. Hii historia inayosema hapa mtumishi, mimi nina operation 16. Lakini Mungu hakuwahi kuniacha hata operation moja. Kila nikimtaja ananiinua. Unaona? Nikamwambia baba hujawahi kuniacha hata siku moja.
Wakati huo umekaa na magongo yako.
Nimekaa na magogo yangu pale.
Kaweje?
Hujawahi kuniacha hata siku moja. Sasa hivi ndo kashashuka anaondoka.
Ndio.
Hebu fanya kitu basi. Mbona baba askofu anaondoka? Alifika pale akageuka.
Ndio.
Alikuja kama anamuita. Moja kwa moja alikuja kwangu. Akanisalimia. Akaniambia umepooza? Nikamwambia yeye. Nini pressure? Alisema maneno yake ya kama utani, yani kama hataki, kama afanyeje.
Ulikuwa umekaa wapi siku hiyo?
Nilikuwa nimekaa hapo nje.
Pale nje wakati anapita.
Wakati anapita. Lakini hakuwa anapita, yani alikuwa ananifuata. Unaona? Akaniambia umepooza, huu ni uchawi. Akaniambia tu huu ni uchawi. Sasa hapa mimi silitaji hata neno la Mungu. Nasimama mwenyewe kama mwenyewe, napenda ugomvi kuliko kula wa kiroho. Sawa? Nasimama mwenyewe.
Ehe.
Akasema maneno yake nikasikia kama nyoka anatembea kutoka kwenye miguu yake.
Unakumbuka hata neno moja aliyosema? Unakumbuka neno lote aliyosema?
Neno alilosema, alisema huo ugomvi nikabidhi mimi na wachungaji wangu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sawa. Akasema nikabidhi mimi na wachungaji wangu. Kuanzia sasa umepona. Unaona?
Ikaweje baada ya kusema hayo maneno?
Akachukua gongo akampa Pastor Makingi. Akasema umepona. Tembea, nenda kule mbele kashuhudie. Kweli nikatembea. No. Sasa tulipotoka hapa tukatoka na pasta.
Wakati unakuja ulikuwa unaweza kutembea bila magongo?
Hapana.
Kwa alipokuambia kutembea ukatembea, ukaja mpaka ndani.
Nikatembea. Nikaja mpaka yeye akasema.
Yeye akasepa. Ehe, baada ya hapo.
Ila aliniambia tu ugomvi wako nao niachie mimi.
Okay.
Sawa. Basi pasta akaja nyumbani kwangu, tulipotoka hapa tukaondoka naye mpaka nyumbani kwangu.
Okay.
Akafanya maombi akasema nakomboa hii ardhi ambayo unaika.
Baada ya baba kukuambia utembee ukaja ndani, magongo ukaweka wapi?
Yakabaki.
Yakabaki.
Magongo yapo kule Chumbani kule lipo, tumeliweka kama ukumbusho.
Tumeweka kama ukumbusho. Kwa tangu siku ile, kwa kifupi, umepona mpaka leo unatembea.
Nimepona mpaka leo.
Hakuna kitu tena. Mpe Yesu utukufu. Tunakushukuru sana.
Kwa hiyo pasta akaja kwangu akakomboa ardhi. Kile kitendo cha kukomboa ardhi kiliniletea shida tena. Usiku tayari kashakomboa ardhi kaondoka. Usiku wakaja paka wakatanda kwenye dirisha langu kubwa la futi 6 kwa 6. Wakatanda wale paka mida ya saa 8, ile mida ya wanga kabisa, saa 8. Nikaamka nikakaa, nikaa naomba kimoyomoyo. Ghafla nikaona namba mwisho 43. Nikasema hii namba mbona anatumaga sadaka? Kumbe namba ya mchungaji Makindi. Akaniambia, Bwana Yesu asifiwe mtumishi, unasali ABC? Nikamwambia yeye. Ushakuja kanisani? Nikamwambia yeye. Basi tuishie hapo. Yaani nimeota huko katika, yani huko kwenye usiku wa mahangaiko. No? Nikamwambia kweli, tusipoteze muda tuombe. Aliomba yule baba.
Na paka walikuwa muda sio mrefu paka walikuwa
wapo bado. Wakati anaomba paka wapo wanaparamia hivi kama wanataka kuingia ndani.
Okay.
Aliomba yule baba, simjui, yani nilimuona siku ile hapa. Sijui aliambiwa na nani na hiyo shida hapo saa hizo usiku wa manane. Sijui, sijawahi kumuuliza mpaka hivi. Wala sijawahi kusema kitu chochote.
Okay.
Niliogopa nikimuona yule baba, naogopa.
Baada ya kuomba
wale paka
wakaondoka.
Wakaondoka.
Hali yako ikoje mpaka leo?
Naendelea vizuri.
Unawaambia nini wengine wenye matatizo kama yako, dada Evelyn?
Nawaambia jamani, tukija kanisani hapa tukae